Nilikuwa nawapa mfumo wa summary kwa sababu tumeyaongea kwa undani kwa kirefu. Nikasema kwamba niwatengenezee kitu kama summary ama niwatajie katika ufupisho ili uweze kujua kupata take away hata yule ambaye vilikupita wakati tunaanza. Nimewambia the Fed funds rate ambayo ni target range ni policy regime, inatupa kutambua sera ipi wamiliki wa asset zetu hususani mmiliki wa USD anaitaka, kwa sababu USD ndio universal benchmark. Ndio maana muda mwingi sana tunaijifunza yenyewe. Tukishaijifunza yenyewe, umeshamaliza hivi vitu vingine, kwa sababu kama una trade gold, maana yake inauzwa au kununuliwa kwa kutumia USD. Niliwaambia hata kama uko Kahama, Shinyanga kule, Kahama na yenyewe siku hizi ni mkoa. Hata kama uko Kahama unachimba dhahabu, ukipata madini yako, cha kwanza yatathaminishwa kwa kutumia USD, alafu ndipo yapelekwe kwenye local currency. Kama USD imepanda, maana yake tunakutegemea kwamba dini lako litakuwa na bei ya chini, na kama USD imeshuka, basi gold yako itathaminishwa kwa bei ya juu zaidi, kwa sababu kipimo chake ni USD. Ndio maana sipendi hata kutrade sijui GBP JPY, AUD JPY, Euro AUD. Zamani yalikuwaga mapair yangu, lakini nilikuja nika specialize zaidi kwenye USD. Hata kwenye mtihani tunafundishwa fanya maswali mepesi, haina sifa kwenye kuchagua, ngoja nichague pair complicated, useless. Chagua kitu chepesi kinachoendana ama unachokielewa zaidi, kinacho make sense zaidi kwako. Ndio maana sikushauri hata kwamba utrade nje ya zile big 8 zile pair isiyokuwa na USD, achana nayo. Utahitaji kujifunza mambo mengi zaidi nje ya haya tunayokufundisha. Kwa hiyo chagua pair ambayo ina muunganiko na USD, utajikuta mambo yako yanakuwa ni mepesi. Sifa sio ugumu, sifa ni kutengeneza pesa. Kwa hiyo nimekwambia policy regime tunaipata kwa kuitazama the Fed fund rate. Tunapoitazama hii effective federal fund rate ni kwa ajili ya kuiconfirm ama kuireject, kwamba kuona soko limeconfirm, soko linapita mle mle anapotaka central bank ama soko halijamuelewa. Ndio maana unaweza wewe kama the Fed, kwa sababu wanaambia tuvaeni viatu vya hawa jamaa ili tuweze kuendana nao, kwamba wameweka sera hii hapa, lakini soko lina diverge. Wameshusha rate, lakini mabenki hayajashushiana menyewe. Maana yake yanahitaji jamaa aendelee, kama ni viboko, anahitaji jamaa kuendelea kucharaza zaidi. Kwa hiyo sasa, na yeye akishaweka sera kama hawapiti, ataendelea kuifanya kuimplement hiyo sera, hiyo range anayoitaka kwa kutumia open market operation. Bahati nzuri haya mambo mpaka sasa hivi naamini kwamba tukiyaongea tu kwamba open market operation sijui ni OMO, siamini kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi kuna mwanafunzi wangu kati yenu ambaye yatakuwa yanamsumbua. Tumeshayaongea sana. Kwa hiyo hata Hakikisha sera yake ama rate yake anayoitaka inafanikiwa, atahakikisha inafanikiwa. Kwa hiyo sasa tumesema hii tunatumia kutazama kama policy confirmation, ambayo hii ni average ama wastani ambao mabenki wanatumia pale wanapoazimishana reserve zao, akiba zao kwa mfumo ama kwa mtindo wa overnight kwa kipindi cha muda mfupi. Maana yake issue ni masaa 24 unatakiwa uwe umesha recover. Unaweza ukaifikiria labda kwa mfumo huu hapa kwamba hii ni real implementation of policy. Wana implement policy kwa namna gani? Maana yake jicho liko hapo. Ndio maana sasa nafikiri sijui ni nani aliwahi kuniuliza kati yenu, aliwahi kuuliza akisema kwamba labda jana FOMC wametangaza rate hii hapa, wametangaza labda kushusha rate, lakini kesho yake hatuioni gold ikipanda, tunaiona gold ikishuka. Kwa nini sasa? Wakati tunaona kwamba wametangaza kushusha interest rate, lakini tunategemea sasa gold ishuke, GBP ipande, lakini hatuoni vimefanyika hivyo. Vimepanda tu wakati wa news, lakini kesho yake ngoma zinaendelea na down trend. Maana yake USD inaendelea kuwa strong. Kwa nini? Kwa sababu hii hapa yenyewe mabenki bado hayajaanza kuitumia, mabenki hayajasikia hapo. Maana yake yanahitaji kufosiwa zaidi, na yakifosiwa tutaona sasa kupitia hii hapa, maana yake itaanza kucheza mle mle. Nilisema kwamba kwa miaka ya hivi karibuni huwa inajikuta inacheza kwenye upper boundary, japokuwa inatakiwa kikawaida pale katikati kwenye ile mid number ile, lakini kwa hivi karibuni, kwa experience yangu, inacheza kwenye upper boundary zaidi. Sijapata hilo jibu kwamba kwa nini ina muda mwingi inacheza kwenye upper boundary, sijui, ila kikawaida imekuwa recently imekuwa ikicheza kwenye upper boundary. Kwa hiyo sasa kafanikiwa au hajafanikiwa kushawishi system ya kifedha, tunatazama kupitia hiki hapa. Kwa hiyo nimekuambia usitrade conference, usitrade lile tamko linalotolewa siku ya FOMC kwamba jana FOMC wameshusha interest rate, kwa hiyo leo na leo ni risk on, tuna na zibuy tunofanya confirmation hiki, tazama confirmation ambayo ndio hiki sasa. Kwa hiyo hii ni market expression of the target range ambayo sasa nimekuambia kwamba kwa sasa hivi imekuwa ikitrade ni kawaida at the upper boundary. Vipi kuhusu SOFR ambayo ni secured overnight financing rate? SOFR. SOFR yenyewe ni kuazimishana kwa kutumia treasury collateral, kwa kutumia nini? Hazina, dhamana za tusijui tuiteje kwa Kiswahili, dhamana ambazo Ni za serikali, tuite ile nini, hazina ya serikali, ambazo tuchukulie tu bondi ama tuite repo market. Hii sio unsecured kama ilivyo labda Fed Fund. Nilikwambia hii tu secured ikimaanisha kwamba dhamana. Kwa hiyo tunapotumia hiki kipimo tujue kwamba tunatazama financing funding isiyo ambayo ni inatumia dhamana. Maana yake hapa tunapima dhamana, tunapima inventory ambazo ni treasury. Kwa hiyo ina reflect nini sasa? Ina reflect collateral demand, ina reflect demand ya dhamana. Ndicho inachoaksi hicho, inaaksi kwamba sasa hivi dhamana zinahitajika sana, tutaona inapanda. Tunasema kwamba demand ikiwa kubwa, price huwa inapanda. Kwa hiyo demand ya dhamana ikiwa kubwa, maana yake riba zake zitaonekana kupitia kupanda, na ikionyesha hivyo, maana yake hii inatupa sasa tumekuwa muda mwingi tukitazama balance sheet. Kwa hiyo hii ndio inayopima pressure ya balance sheet. Balance sheet pressure inapimika kupitia hiki hapa. Tunapima dealer funding stress. Je, stress ikoje ya dealer? Hiki ndicho kinachotusaidia kuweza kupima funding stress. Lakini kimsimamo sasa inaanza kwanza, tunaanza kwa Fed Funds target range. Hiyo ndio policy anchor. Alafu inakuja policy implementation, ndio EFFR, kwamba wameseti, alafu hawa hapa wana implement, dealers wana implement, mabenki yana implement sasa ile range iliyowekwa, alafu tunatazama funding stress signal kwa kupitia SOFR sasa. Kwa hiyo tunalinganisha SOFR versus EFFR, kisha zote hii SOFR na hii EFFR tunaenda sasa kuzilinganisha, maana yake zenyewe tumeshaziona, tunaenda kuzilinganisha sasa na upper bound of the Fed Fund range, kwa sababu nimekuambia kwamba kwa miaka hivi karibuni imekuwa ikienda normally inacheza kwenye upper boundary, iwe imeshushwa ama inapanda, lakini zina navigate kwenye upper boundary. Kwa hiyo sasa zenyewe kwa zenyewe tulishazitafasiri, unaenda sasa kuzianchor kwa the Fed Fund rate. Lakini kitu cha muhimu kwako sasa pale SOFR ikiwa ni sawasawa au inakaribiana na EFFR, maana yake zote zinakupa, maana yake zote ziko normal sasa tuite vile, alafu umeenda kuziweka ama zina navigate near upper bound, near upper boundary, maana yake liquidity iko stable, maana yake zinapita mle mle Anapopataka mwenye uwezo wa kuathiri soko, central bank. Maana yake nini? Liquidity iko stable. Maana yake mwisho wa siku sisi tunachokitazama ni issue ya liquidity imekaaje. Kukiwa na funding stress, SOFR utaiona ikipanda above EFFR. Maana yake funding stress tutaiona ikipanda. Huku kupanda tu kusingekuwa na maana kama isingeenda above EFFR. Kwa hiyo ama huku kushuka tu hakuna maana kama hujalinganisha na hii hapa. Kwa hiyo hii siyo ya kuisoma peke yake, fanya analysis, fanya ulinganifu ili kuweza kuona kwamba unachokitafuta jibu lake ni nini. Nimekwambia SOFR ikipaa, tukiona spike above EFFR, nini kinamaanisha? Dhamana ni chache, kuna repo stress. Repo stress maana yake dhamana ni chache, repo secured ni dhamana, kuna stress sijui niiteje, repo stress. Maana yake repo tunakiongelea hiki hiki, repo hiki hiki tunaongelea secured stress, kuna stress balance sheet. Labda niwakumbushe kitu kimoja, kumbukeni tuko kwenye housing market. Naweza mkawa ameshasahau kwamba mada yetu kubwa ni housing market, ambapo ni nini? Ni soko la nyumba ambalo ni dhamana. Kwa hiyo dealers balance sheet tight, kuna tightness kwenye dealers balance sheet. Tukiona nini spike, kupanda kupaa kwa ghafla kama hivi, maana yake kinaonyesha hivyo. Mpaka hapo nini sasa? Okay. Kama mnijibu nini sasa tafasiri yetu sokoni ikiwa hivyo, maana yake tukiona kwamba dhamana ni chache, repo imekuwa stressful, balance sheet iko tight, hii mazingira haya yana uwezekano mkubwa sana wa kuimarisha USD, wa kuimarisha DXY. Nitakuwa namwonea Hasani nikimuita kila wakati, nachagua mwingine. Okay. Amina, kwa sababu nimemwomba vitumbua, nitamsamehe. Ah, Hemedi, leo upo au upo safarini? Leo unaweza kuongea? Okay, hili swali basi nampa Sam. Sam, kwa sababu ulitupigia kelele muda ule mpaka tukapoteana. Hebu sasa hivi unanisikia vizuri?
Nakusikia, teacher.
Eh, ulikuwa kwenye sijui mnashangilia nini huko na washikaji, tunakusikia tukasema "Ah,
Aisee, nisamehe sana, nilisahau kuzima maiki.
Tutasikia mambo ya nyumbani kwake bwana." Okay, nilikuwa nasema kwamba tukikutana na mazingira haya kwanza, USD huwa inaimarika. Tukiona kwamba tunapata spike, Maana yake tumetafasiri kwamba dhamana ni chache, dealer balance sheet iko tight, kuna repo market iko stressful, huwa inapelekea kuimarisha USD japokuwa ni temporary, lakini inazipressure risk asset. Katika abundant liquidity, naogopa kuuliza swali kwa sababu nataka nimalize kwanza. Katika abundant liquidity, SOFR tunasema kwamba SOFR trades comfortably below EFFR. SOFR yenyewe kipindi hiki, kipindi kikiwa cha abundant liquidity, itakuwa ni, tulisema kwamba itakuwa less than EFFR. Ikimaanisha nini sasa? Dhamana zipo nyingi, tuna easy funding, alafu risk asset zitakuwa supported. Risk asset maana yake risk on asset zitakuwa supported, maana yake zitakuwa zinapanda. Lakini cha kufanya tunatakiwa kumonitor SOFR kwa kulinganisha na EFFR. Mpishano, ile spread itakwambia liquidity condition. Spread itakwambia liquidity condition. Itaniambiaje? Nilishaielezea wakati tunaanza. Kumbuka hii inakupa summary tu. Tutazame practical trading application. Ikiwa nakupa scenario, ikiwa SOFR inapanda, sio tu kupanda, inapanda relative to EFFR, inapanda ukilinganisha na EFFR. Na kama una peni shika, andika hiki kitu kwa sababu ni condition ya muhimu. Ikiwa SOFR inapanda ukilinganisha na EFFR, na wakati huo 2 years yield ya miaka 2 nayo inapanda, maana yake ni tight liquidity. Maana yake risk asset zitakuwa pressured. Labda tuende kwa mfano. Hizi kuanzia hapa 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 mpaka huku ni benchmark, sio vitu navyovitrade, ni vipimo tu. Kimsingi utanikuta na trade gold, GBP USD au wakati mwingine na Nasdaq, ila kuanzia hapa DXY sijui hii, vyote hivi ni vipimo tu. Okay, sije nikatanua sana. Nilikuwa nakwambia kwamba tazama SOFR ikiwa inapanda, inapanda maana yake against EFFR na 2 year hii ni 10, 2 year hii hapa nayo inapanda. Bond yield ya miaka 2 nayo inapanda. Hii hapa hapa ilikuwa ni jana hapa, Nilikuwa nataka kuingia ikabidi ni monte kwa sababu nilikuwa naona mapicha picha hayajakaa sawa. Ndio maana unaziona hizi zina alama, hata ile ya miaka 10 nayo nilipima. Sokoni kazi yetu kubwa sana ni kufanya grading. Kama hufanyi grading, maana yake hujui unachokifanya. Haya madude yanaenda kwa vipimo, yaani ukishajua vipimo vyake unaweza ukayadharau, ila usipojua vipimo, maana yake unaenda kwa emotions zaidi. Muda ule kabla hakijaisha kipindi cha kwanza nilikuambia kwamba ni hatari sana, hatari sana kufanya kwa emotion, kutrade bila kujua alafu ukapata, kuliko kutrade bila kujua alafu ukapata loss. Ni mbaya kutrade kwa kubahatisha ukapata profit kuliko kutrade kwa kubahatisha ukapata loss. Ni mbaya. Sasa teacher, si nimepata profit? Kwa sababu itakujengea tabia mbaya, kwa sababu mwisho wa siku soko litakuadhibu. Wanasema kwamba na huwa namtamani mwanafunzi ambaye namfundisha ambaye hajawahi kutrade, kwa sababu hajaharibiwa, kwa sababu hajawa addicted kwenye tabia mbaya. Unajua kuzivunja tabia mbaya ni kazi kubwa sana, na wanafunzi wangu wawili niliwahi kuwafundisha, wote walikuwa watumii stop loss. Maana yake wanachotaka ni kana kwamba uwafundishe kutrade bila kutumia stop loss, wape strategy ya mfumo huo, kitu ambacho haipo. Maana yake Wakristo tunasema imeandikwa, Yesu alisema heri wanyenyekevu, maana watairisi nchi, kitu kama hicho. Maana watakula sijui mema ya nchi, sijui watairisi nchi. Unyenyekevu ni obedience kwenye kanuni ni obedience kwenye kanuni, kwenye yaani unyenyekevu upimwe kwenye kanuni. Kama una kanuni kwamba nini unakinyenyekea, the same huku kwamba yani lazima uwe humble kwamba hata mimi ni mfalme, hata mimi naweza kufanya makosa. Ukitrade bila stop loss, maana yake wewe hukoseagi, wewe ni kama Mungu, si ndio? Hukosei. Ukiingia sell soko litasell, ukiingia buy litasell, hakuna siku nakosea. Maana yake wewe unastahili kutokutumia stop loss. Lakini ukiwa mnyenyekevu ukaukubali ubinadamu wako kwamba sometime na mimi nitakosea, maana yake utatumia stop loss. Sasa stop loss maana yake sijiamini, no. Tungeweza kusema kwamba dereva asiyefunga mkanda ni dereva bora anayejua kwamba hawezi kupata ajali, lakini ajali inampata yeyote yule pale. Kwa hiyo mwenye hekima bado atafunga mkanda licha ya experience yake barabarani, licha ya elimu aliyoipata, sijui NIT, sijui elimu gani ya udereva, lakini bado hawataacha kumfundisha, kumkumbusha kufunga mkanda. Haijalishi gari yako ni nzuri kiasi gani. The same sokoni. Kwa hiyo yani, kama unahisi kama naweza nikakufundisha bila kutumia stop loss, ni bora tukaquit darasa, kwa sababu hiyo tu ni kama kuniambia labda niongelee udereva alafu tuondoe na ishu ya tahadhari. Hiyo haipo. Yaani kama sio leo, kesho utachoma mtaji. Maana yake kutokutumia stop loss, maana yake umesema kwamba mtaji wangu wote na urisk kwa entry moja tu. Zamani wakati tunajifunza na Hope tulikuwa Tunachukulia kutrade pia ni kama addiction, kama fani fulani hivi. Unamalizwaje na entry moja? Labda umeweka zako ka dola 100 alafu kakamalizwa, yani atakucheka mwenzako, yani hata hujaenjoy kutrade. Kwa hiyo tunaona kama kuenjoy, unachoma mtaji kwa entry moja, lakini ukipiga ile biza siku nzima tangu umeamka mpaka jioni, unajihisi umeenjoy. Ilikuwa ni kipindi cha mpito mpaka sasa hivi trade tunaona ni kitu kinachoboa kwa sababu kina involve discipline, na maisha ya binadamu hatupendi kuwa kwenye discipline. Na leo hii natamani kupumzika, ikifika Ijumaa naitamani weekend kwamba nikapumzika, lakini kipindi hicho weekend zilikuwa zinaboa kwa sababu unataka uwe busy, upambane. Okay, sawa, muda wangu hauniruhusu, ningewasimulia mengi. Okay, nilikuwa nasema kwamba SOFR lazima kwanza tuilinganishe na EFFR. Ule mpishano ndio utakao kuambia liquidity condition. Alafu nikaja kwenye kwamba SOFR ikiwa inapanda, lakini maanake inapanda against EFFR, na kisha bondi ya miaka 2 nayo inapanda. Hali hiyo ni nini? Hali hiyo ni tight liquidity, risk asset zitashuka, maanake zitakuwa pressured, alafu dola yenyewe USD itakuwa supported. Hilo ndio swali nilikuwa nataka kumuuliza sawa, kwamba kuna tofauti gani kati ya USD dola na DXY. Nikaona kwamba litatuchelewesha. Kwa hiyo mazingira haya yanakupa kupata directional bias, kwamba nataka sijajua ni buy GBPUSD au ni sell GBPUSD, bado iko kati kwa kati. Tazama hivi vitu vitakuamlia, utajua kwamba kama mazingira yako hivi, basi USD itapata nguvu. Mpaka hapo. Scenario nyingine, pale ambapo SOFR iko stable, maana yake SOFR ina nguvu, SOFR maana yake inapanda, lakini bondi ya miaka 2 ina collapse, inaanguka. Maana yake ni nini? Market kwanza, kwa nini bondi ya miaka 2? Bondi ya miaka 2 ni indicator ya matarajio ya soko kuhusu interest rate ya the Fed fund rates ijayo, sio ya sasa hivi, ijayo. Hayo matarajio ya soko, market expectation, utayaona kupitia kile inachokifanya 2 year bond yield. Hii. Kwa hiyo sasa umeona cha kwanza hujaitazama 2 year peke yake, umetazama SOFR ukaona iko stable, ukaja ukaitazama hii hapa ukaona inapanda. Nini sasa tafasiri yake? Market pricing cuts. Nimesema inapanda, no, hii itakuwa inashuka. Maana yake soko lina matarajio ya interest rate kushushwa. Kumbuka niliwaambia kwamba sokoni muda wote tunachotrade ni expectation, kwamba tunatarajia nini. Kwa hiyo tunaanza kuahiana kuchukua huo uelekeo. Kama tunatarajia wanaenda Labda FOMC ijayo wanatarajia kushusha interest rate. Kwa hiyo hayo matarajio yatatuathiri sasa hivi, maana yake soko litaanza kuya trade hayo, itakuwa inafanya pricing in nini. Kwa upande labda una trade gold, gold itakuwa iko bullish, japokuwa itakuwa ni bullish medium term mpaka pale ambapo itakapokuja kutokea vitu kama Nasdaq ama soko la hisa lenyewe litapanda. Kumbuka niliwaambia kwamba masoko ya hisa ama equity market, masoko haya ya fedha yana enjoy zaidi pale ambapo riba zinaenda chini, riba zinashushwa. Maanake kupandisha riba ni kuyanyima mafuta masoko ya hisa. Kwa hiyo sasa unaona scenario hii kwamba bondi ya miaka 2 inashuka, SOFR iko stable, hautakiwi kuisell Nasdaq, unapaswa kutazama kuibuy. Kama una trade labda nini S&P 500 nayo vile vile, kwa sababu hiyo ndio kipimo cha masoko ya hisa. Mpaka hapo kwa upande wangu nimemaliza, alafu na dakika 1, kama kuna swali naomba kuulizwa ili tuweze kulijibu. Kama hakuna swali, basi tukutane kesho.